Hello, karibu tena katika Elly David Show. Naamini show hii itakusaidia, itakubariki, itakubadilisha mawazo yako, itakusaidia sana hasa katika hatima yako. Kwa wewe ambaye bado kuna kitu unakitegemea katika maisha yako. Ni kitu gani naenda kukizungumzia siku ya leo? Tega masikio usikie. Naamini hutajutia na utaenjoy kwa sababu sinaga show mbovu. Hiyo najua Mungu amenibariki na hicho kitu. So utafurahia kusema kweli. Okay, topic yangu siku ya leo naenda kuzungumza kuhusu tunapoteza muda mwingi sana. Honestly, tunapoteza muda mwingi sana. Cha kusikitisha, katika vitu ambavyo havifai, katika vitu ambavyo havitujengi, katika vitu ambavyo havituinui, katika vitu ambavyo havitufundishi chochote maishani. Tunapoteza muda mwingi sana. Ni rahisi sana kuamka asubuhi ukajikuta una miaka 40. Ni rahisi sana kuamka asubuhi ukajikuta una miaka 50. Ni rahisi sana kuamka asubuhi ukajikuta una miaka 60. Utaacha lini uvivu? Utaacha lini kudanga? Utaacha lini umario? Utaacha lini unafiki? Utaacha lini uzembe? Utaacha lini kutegemea watu? Utatoka lini kwenu? Utatoka lini kwenu? Utafanya lini maamuzi mazuri? Haya yote ni maswali ya kujiuliza. Haya yote ni maswali ya kujiuliza. Kwa sababu kusema ule kweli, muda unazidi kwenda kila siku. Sometimes naamka asubuhi, napita barabarani, nakuta vijana ambao wana potential, wana nguvu, hawana kasoro yoyote, wako tu barabarani. Wengine wanaamka asubuhi kucheza draft. Wengine wanaamka asubuhi kwenda kupiga ombea, hasa wanawake. Na ndio maana kwa kila mwanaume unayesikiliza video hii, kama una mkeo, kazi yake ni kuamka asubuhi kwenda kwenye Facebook, kwenda kwenye mitandao ya Instagram, hebu mrudishe kwa kwanza akafundishwe jinsi ya kuishi na mwanaume. Kwa sababu imefika wakati tuwe responsible. Tuwe responsible na maisha yetu. Tuwe responsible. Otherwise miaka itazidi kutupita, alafu itafika wakati tunaanza kujiuliza wapi tulikosea? Wapi tulikosea? Kinachosikitisha ni kwamba kila muda unaoenda haurudi. Haurudi. Ukiangalia makaburini, watu wengi waliozikwa, pasenti kubwa ni watu ambao hawakutimiza ndoto zao. Hawakutimiza ndoto zao. Hivi unajua kama unaweza ukaishi miaka 30 kama umetimiza ndoto zako ndani ya miaka 30, huna tena haja ya kuishi. Umemaliza kazi yako duniani. Lakini unakuta mtu miaka 30 anacheza starehe, miaka 40 hata kuamka hawezi, ndio kwanza yupo kwa wanawake, anajikumbushia enzi za ujana. Miaka 50 bado vijana wanamchezea chezea, wanamtania tania. Inafika miaka 60 sasa, muda wa kuondoka, yeye ndo anaanza kupanga maisha. Inasikitisha sana.